Karibu tena katika kipindi kingine kizuri cha mfululizo wa kujifunza Biblia kupitia miongozo ya vijana Bobea Andikoni. Na katika siku ya leo tena tupo katika mwongozo na juma lingine tena, ikiwa ni juma la tatu ambapo tutakujifunza somo la tatu katika wiki ambalo na kitu kinasema kwamba kukutana na Mungu. Lakini pia somo hili tunaenda kujikita kujifunza habari za Kutoka sura ya 3 na sura ya 4. Basi kama mko vizuri kwa ajili ya kubarikiwa, lakini pia kwa ajili ya kuzidi kuelewa zaidi ambayo Mungu anatamani tuyafahamu sura hizi. Na kwa kuanza kipindi tutamkaribisha Mr. Petro kwa ajili ya kupatia ombi la kufunga kipindi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa sababu umetuwezesha kuweza kukutana mahali hapa ili tuweze kujifunza maandiko matakatifu. Tunaomba Bwana uwepo wako ukae pamoja nasi mwanzo hata mwisho wa mafundisho haya, na tukayafanye yote sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lake Yesu tunaomba, amen.
Amen. Na kitabu cha Kutoka sura ya 3 ni kitabu ambacho kina matukio ya pekee sana na dhima kubwa kwenye sura hizi mbili. Moja, tunaona kwamba Musa anakutana na Mungu na kupata wito wa Mungu kwenda kuwatoa Waisraeli katika shida kule Misri. Lakini pia tunaona kwamba Mungu pia anakutana na Musa na kuweza kumpatia wito wa kuweza kutoka katika nchi ya Midian kuelekea kule katika nchi ya Misri. Lakini pia tunaona kwamba katika sura hizi tutaona habari ya Musa sasa akiamua kutoka nchi ya Midian na kwenda kuwatoa Wamisri kule katika nchi ile ya Misri. Na kuna mafungu yote ambayo tutayasoma kadhaa kabla ya kuendelea na mjadala na walimu wenzangu hapa. Tutasoma mafungu yale ya Kutoka sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza mpaka lile fungu la 6. Unaweza pia ukafuatilia kama ikiwa una Biblia yako hapo mkononi. Mafungu yanasema kwamba basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Fungu la pili, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Fungu la 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Fungu la 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka kati kati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Fungu la 5, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Fungu la 6, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa hiyo ni mafungu ya kwanza mpaka fungu la 6 kutoka sura ya 3. Na kuanza kuweza kujadili mwongozo huo, kujadili mafungu haya ama sura hizi mbili za Kutoka 3 na 4, nitaanza na kwa mwalimu hapa ndugu Wilson. Maneno haya ya maneno vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu, kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungu la 5, yanaweza kuwa yanamaanisha nini zaidi? Maneno ya vua viatu vyako miguuni mwako, hapa ni patakatifu. Mungu alitaka Musa ajifunze nini kutoka kwake wakati huo? Karibu.
Asante mwalimu. Kifupi, katika ile somo la kukutana na Mungu, Musa anapewa maagizo ya kwamba vua viatu vyako maana hapa ni nchi takatifu. Ilimaanisha nijue mimi kuwa ni nani, lakini pia ilimaanisha niheshimu, kwa maana ni ya kuniogopa, lakini pia kuheshimu kwa utii. Lakini pia inaweza ikawa ishara ya kuondoa kiburi na kuvaa unyenyekevu wa Kristo. Pamoja na hivyo, kuvua viatu, kumbuka viatu vinabeba udongo, vinabeba vumbi, vinabeba uchafu, sawa. Lakini anasema kwamba Mungu anaposema vua viatu, anamaanisha tuondoe uchafu, tuondoe, tusimame mbele zake tukiwa safi. Pamoja na hivyo, katika nukuu ya kitabu cha Wazee na Manabii nikapata kitu hapo cha kuelewa kwamba kuvua viatu pia ilimaanisha kuondoa kiburi na kujinyenyekeza. Anasema kwamba katika jina la Yesu tunapaswa kuja mbele zake kwa ujasiri, ila hatupaswi kumsogelea kwa ujasiri wa kiburi. Kwa maana hiyo, Musa kipindi anaambiwa vua viatu, aliambiwa usisogee hapa kwa ujasiri wa kiburi. Kwa maana hiyo aache kiburi na avae unyenyekevu. Na kingine cha kuongezea, Kuvua viatu inamaanisha pia kuvua dhambi, kuvua na kuacha mazoea mabaya. Na ishara nyingine pia inaweza kuwa ni ishara ya heshima kwa Mungu na unyenyekevu. Asante sana mwalimu.
Asante sana Mr. Masunga kwa kutupatia dondo hiyo. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaona kwamba katika Kutoka sura ya 3 na sura ya 4 Mungu anaonekana akifanya mambo makubwa sana kwa Musa, lakini pia hata kwa Haruni na wengine ambao wapo katika sura hizi. Na Violet, unaweza kutusaidia ni kwa namna gani Mungu anaonekana akifanya kazi katika sura hizi mbili za Kutoka sura ya 3 na Kutoka sura ya 4? Mungu anafanya vipi kazi katika sura hizi? Karibu kwa kutupatia dondoo hizo.
Asante. Kulingana na kitabu chetu cha Kutoka, kuanzia hiyo sura ya 3 na sura ya 4, tunaona ni Mungu anakwenda kufanya kazi. Lengo lake kuu ilikuwa ni kuwakomboa wana wa Israel kutoka katika nini? Utumwa walipokuwa wakiteswa na Wamisri. Lakini katika kwenda kuwakomboa, anaenda kuwakomboa kwa njia gani? Ndipo alipoamua kwenda kukutana na nani? Na Musa kupitia kile kichaka kilichokuwa kikiwaka moto. Wakati ule Musa alikuwa akichunga kondoo, aliona kichaka kikiwaka moto, na ndipo Mungu akaenda kukutana na Musa. Na alipoenda kukutana na Musa, lengo lake kuu ilikuwa ni kumwandaa Musa na kumpa wito wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka wapi? Utumwani. Na tunaona Mungu alienda kufanya kazi kubwa sana. Alifanya kazi na Musa kubadilisha mtazamo wake, maana halikuwa lengo lake, haikuwa lengo lake kwenda kuwakomboa, lakini ilikuwa ni lengo la nani? La Mungu. Na tunaona Mungu alifanya kazi hiyo kubwa na ilifanikiwa mwisho wa siku. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki kupatia dondoo hiyo ya jinsi ambavyo Mungu alifanya kazi katika sura hizi za Kutoka sura ya 3 na sura ya 4. Lakini tunaona kwamba Musa, Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Pindi ambapo muda ulifika kuwatoa Israeli, alishuka kwenda kuweza kuwakomboa na akamtumia Musa kuweza kumpatia wito wa kuenda kuwatoa Israeli katika utumwa.
Tunajua Musa alifundishwa habari za Mungu wakati akiwa mdogo. Kwa ndo maana ilikuwa rahisi kwake kuitii na kuisikia ile sauti ya Mungu, kwa sababu angalau mama yake aliyekuwa akimlea aliweza kumfundisha habari za Mungu. Lakini Musa anatoa visingizio mbele za Mungu. Kisingizio cha kwanza alichokitoa, alisema kwamba mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wa Israeli? Vyote hivyo vilikuwa ni kana kwamba Mungu aiishe ile nia ya yeye kwamba kumtuma aende akawatoe wana Israeli Misri. Ukisoma Kutoka 3 mstari wa 11 hadi 12 inaelezea habari hiyo, na anamhoji Mungu kwamba mimi ni nani hata nikawatoe wana wa Israeli. Lakini Mungu anamjibu, anamwambia kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe, na baada ya kuwatoa Israeli, basi mahali hapo ulipokutana na mimi, basi wana wa Israeli watakuja waabudu mahali hapa. Bado Musa alikuwa na kisingizio kingine, akaulizaje? Wakiniuliza jina la aliyenituma, nitajibu nini? Mungu napo anamjibu. Ukisoma Kutoka 3 mstari wa 13 hadi 14, Mungu anajibu, mimi niko ambaye niko, ndivyo utawaambia. Ina maana kwamba yeye alikuwepo tangu mwanzo na bado anaendelea kuwepo. Basi aliamini kwamba akisema hivyo basi wana wa Israeli watakuwa wameelewa vema. Lakini bado Musa anasema kitu kingine, hawataniamini, hawatasikiliza sauti yangu, nitaambia nini waniamini? Ndipo Mungu napo anatoa ishara ambazo zitaweza kusimama kama kipimo cha uaminifu kwa wana wa Israeli, kana kwamba utakapoonyesha hizi ishara, ambayo ishara ya kwamba aliambiwa tupe fimbo chini, na baada ya kuitupa ikageuka kuwa nyoka, baada ya kuambiwa ishike ile fimbo ndipo ikageuka, ishike ile nyoka ndipo ikageuka kuwa fimbo. Lakini bado anaingiza mkono ndani ya shati, unageuka kuwa kwenye ukoma, na anautoa pia unarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini akiambiwa hata ishara hizi mbili wasipoamini, basi utachukua maji ya mtoni, utakapomimina chini ya ardhi yatageuka kuwa damu. Basi kupitia hizo ishara wataweza kuamini. Bado Musa anatoa kisingizio kingine, ulimi wangu ni mzito, nitasema vipi na Farao awatoe utumwani wa Israeli? Kusoma Kutoka 4 mstari wa 10 hadi wa 11. Ndipo Mungu anamjibu anamwambia, hivi ni nani anayefanya viziwi? Ni nani anayewafanya bubu?
Sio mimi Bwana? Kana kwamba Musa hawezi kupokea wito wa kwenda kwa sababu ndiye haendi mwenyewe, bali Mungu amemhakikisha kwamba ataenda pamoja naye. Vyote hivi vilikuwa ni visingizio Musa alivyovitoa mbele za Mungu ili kwamba tu asiende kufanya kile ambacho Mungu amemwagiza. Ndipo alivyoona kwamba visingizio vyote havijafanya kazi. Ukisoma Kutoka 4 mstari wa 13, anasema kwamba akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Yaani ametoa visingizio vijafanya kazi. Kwa mwisho wa siku anamwambia tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma, ila sio mimi. Ndipo tunamuona Mungu anaghadhabika na kuwa na hasira juu ya Musa kwa sababu hajataka kusikiliza sauti yake, licha ya kwamba ametoa ufafanuzi wote wa maswali na mashaka aliyokuwa nayo. Amen.
Asante sana Jennifer kwa hiyo nyongeza nzuri utupatie sababu ambazo Musa alizisema kwa ajili ya kukataa wito wa Mungu. Basi Mungu naona kwamba Mungu anapokuja kwa mtu anakuja amekamilika. Na Mungu alikuwa ameshaandaa tayari majibu kwa maswali ya Musa. Kwa kile ambacho alikuwa anakileta kama sababu, Mungu alikuwa ameshaandaa tayari majibu yake. Na hivyo mwisho wa siku basi aweza kuenda katika wito ambao Mungu alikuwa amemwitia. Kwa Mungu pia anapokuja hata kwako leo, unaweza kuwa na sababu za kusema nyingi, lakini ikawa kwamba Mungu anapokuja kwako atakupatia majibu ya mashaka yake na utakuwa tayari kufanya kazi yake wakati ambao atakuwa ameweza kukuitia muda wote ule. Basi Mungu azidi kuwabariki sana ambao tunazidi kufuatilia, lakini pia ambao tuko pamoja pamoja, Mungu azidi kutubariki zaidi. Na kuendelea zaidi tunapoona kujifunza katika sura hizi za Kutoka na sura ya 4 pia tunaona Mungu anampatia wito Musa, lakini pia Musa baadaye anaondoka kwenda kule Misri. Na ningependa kumpatia Mwalimu Petro kama swali kwake binafsi, pia kwa mtazamaji huenda, kwamba baada ya somo la juma hili ni kwa jinsi gani uko tayari kupokea wito wa Mungu? Baada ya somo kujifunza habari za Musa hivyo kwenda kuenenda, na uko tayari kiasi gani kupokea wito wa Mungu unapokuja katika maisha yako? Karibu.
Asante mwalimu. Kupitia somo hili napata nguvu mpya. Napata nguvu mpya kwa sababu wito huu umeambatana na ahadi nyingi sana kutoka kwa Mungu. Naomba nisome mafungu kadhaa ambayo yananitia nguvu ya kutoka na kwenda kutangaza ufalme wa Mungu. Nikienda kusoma kitabu iko cha Kutoka 3 na ule mstari wa 12, maneno ya Bwana anasema kwamba akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Anamhakikishia kwamba bila shaka nitakuwa pamoja, na ishara ni hii, mtakuja kuniabudu hapa. Ni uhakikisho wa kwamba Mungu ameahidi ya kwamba anapotutuma hatatuacha peke yetu. Na kitu kingine ambacho pia kinanitia nguvu pia ni ahadi hizo hizo. Ukisoma pia hata Kutoka 4:10 hata 10 hadi 12, neno la Bwana linasema kwamba Kutoka sura ile ya 4 na ule mstari wa 10 hadi wa 12, neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji. Alijaribu kutoa sababu kama alivyosema Mwalimu Jennifer kwamba mimi si msemaji. Huenda hata hizo sababu tumezitoa kwamba mbona mimi nitaongea nini? Tuwaga tunasema hivyo. Tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Hizo sababu hata sisi huwa tutazisema. Kwa kweli mimi kuongea hata mbele za watu naogopa. Lakini pamoja na sababu hizi, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Unaongea na aliyekifanya kinywa, kwa hiyo sio shida kwake. Lakini pia, au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Sasa kama yeye aliumba midomo na masikio na macho, manake changamoto za kusikia, kuona na kuzungumza sio shida kwake. Kwa hiyo ni jinsi gani na kuwa na ujasiri na nguvu ya kusonga mbele katika kazi ya Mungu, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu amenipa ahadi ambazo ni za hakika na amenihakikishia. Na alimwambia Yoshua pia, napomalizia fungu la mwisho, Yoshua 1:9, Yoshua 1:9, Yoshua 1:9, Bwana alimwambia, na maneno haya Ninaona naambiwa mimi na nasi pia tunaambiwa kama watenda kazi wa Bwana. Katika kitabu cha Yoshua 1:9 neno la Bwana linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila ninakoelekea, kama ni kwa kazi ya Bwana, nipo pamoja naye, sitaogopa. Na kwa kweli Bwana nisaidie katika hili. Asante mwalimu.
Mungu akubariki sana Mwalimu Petro kutupatia hiyo dondoo nzuri kwa jinsi ambavyo uko tayari kuitikia wito wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze kwamba hata pia msikilizaji na mtazamaji kwamba unapopata wito wa Mungu unapokuja kwako wakati wowote, basi kuwa tayari kwa ajili ya kazi na Mungu atakutangulia mbele kwa ajili ya utukufu wa jina lake mwenyewe. Naam, kuna vitu vingi kujifunza kwenye hizi sura za Kutoka sura ya 3 na sura ya 4. Nimevutiwa na jinsi ambavyo Musa alikuwa na heshima katika familia ya Yethro. Tukumbuke kwamba Musa alikuwa akikaa kwa Yethro mkwe wake. Lakini basi baada ya kuwa Mungu amemtokea pale, baada ya majibizano yote, mwisho wa siku alisema ndio nitakwenda. Leo basi akwenda moja kwa moja mafungu yale ya Kutoka sura ya 4:18 yanasema kwamba basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii narudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Kama ajifunza kwamba kumbe pia Musa alikuwa mtu ambaye anaonyesha heshima kwa ambao alikuwa akikaa nao. Aliona kwamba sio vyema kuondoka kimya kimya. Kwa akaja akamwaga Yethro mke wake, basi akaondoka kwa amani kabisa na nini na familia yake. Hii pia inatuonyesha kwamba unapopata wito wa Mungu usiende kimya kimya. Mwambie jirani yako, mwambie mzazi wako, mwambie ndugu yako pia afahamu kwamba unaenda kufanya misheni gani. Unapofanya pia hivyo unakuta zile baraka zao unaondoka nazo na Mungu pia anazidi kusaidia zaidi. Basi kwa muda huu tena mwingine tutaenda kurejea kwa mara nyingine tena kwa walimu hapa, nikianza na Mwalimu Wilson Masunga. Upo ukijifunza katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 3 na sura ya 4 na kutaka kujifunza zaidi na kutaka kubobea katika maandiko haya, unatoka na nini zaidi katika wiki ama unataka kama ni msikilizaji wetu na mtazamaji wetu atoke na nini katika somo la wiki hii? Karibu.
Asante sana mwalimu. Kitu ambacho natoka nacho, tunapaswa tuache kuweka vipingamizi kwa Mungu, maana yeye anatujua jinsi tulivyo, kwa hatupaswi kuweka vipingamizi. Lakini pia hatupaswi kwenda kwake kwa ujasiri wa kiburi. Tunaambiwa kwamba tuvue kiburi na tuvae unyenyekevu. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo kutoka na hiyo dondoo nzuri. Lakini pia ninabarikiwa sana na mwitikio wa wana wa Israeli pale ambapo Musa anaenda kwao kwa mara ya kwanza. Baada ya kuwa ameenda kuwatazama na kuwapatia zile ishara ambazo Mungu alikuwa ambaye kwamba watawaonyesha. Walifanya kitendo ambacho ninakipenda sana. Kwa ni fungu la mwisho la Kutoka sura ya 4 inasema kwamba nitaanzia fungu lile la 30 kwamba Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu, watu wakaamini. Na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Kwa hiyo wanaposikia kwa mara ya kwanza kama Mungu wenu amekuja kuwakomboa, wanaitikia kwa moyo wa shangwe na kusujudu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe inaonyesha kwamba kumbe habari za Mungu huwa zinakuwa zinanenepesha mifupa wakati fulani. Unaweza kuwa umepitia shida na changamoto na taabu, lakini ukipokea neno la Mungu kwa moyo wa dhati, lazima tu utamtukuza na utamwabudu kweli kweli. Kwa upande wako Violet, bado tuambie pia ni ulipokuwa ukijifunza kubobea katika sura za Kutoka sura ya 3 na sura ya 4, unatoka na nini zaidi katika juma hili? Karibu.
Asante. Katika kulingana na somo letu ambavyo linasema kukutana na nani? Na Mungu. Mimi kitu cha kipekee ambacho nimejifunza siku ya leo, kwanza kabisa Mungu anapoenda kukutana na sisi, ataweza kubadilisha udhaifu na mwenendo ambao ulikuwa ni mbaya na haustahili kufaa katika kazi yake, na atatutumia baada ya kubadilishwa, atatutumia kwenda kuifanya kazi yake kwa mapenzi yake, na hapo ndo itakuwa tumefikia ukamilifu. Tunaona vizuri kwa Musa jinsi ambavyo alienda kukutana na Mungu na Mungu akambadilisha udhaifu wake, kuongea, kuogopa pia, alikuwa na hofu, lakini Mungu vyote alimsaidia na baadaye aliweza kufanya nini? Kuingia katika kwenda kuwakomboa na nini? Wa Israeli. Kwa hata sisi leo natumai tukikutana na Mungu kabisa kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno, Tutaweza kufanya nini? Kubadilishwa mwenendo pamoja na mtazamo, na tutafaa kuingia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Okay. Lakini pia nyongeza yangu ya pili ni kulingana na jinsi Yesu Kristo au Bwana alivyofanya miujiza katika kipindi cha hapo nyuma, kipindi cha Musa. Musa alipewa miujiza mbalimbali akaenda kuifanya kwa nini? Kwa Waisraeli. Watu wanaweza kujiuliza, je, hii miujiza Mungu alikuwa anafanya ili apate wafuasi au? Ukiangalia pia maisha ya Yesu Kristo alivyokuja duniani, alifanya miujiza, aliponya watu. Mtu mwingine anaweza kuwa anajiuliza, je, alikuwa anafanya haya yote kwa ajili ya kupata wafuasi? Jibu ni hapana. Yesu alifanya miujiza ile kumdhihirishia kwamba Mungu ni nini? Ni muweza. Mimi niko ambaye niko, ni Bwana wa majeshi, ni Mungu mwenye nguvu. Ilionyesha kwamba kuwadhihirishia Waisraeli kwamba mimi nina nguvu ya kufanya nini? Kuwakomboa na kuwaongoza katika safari yetu. Tusiwe na shaka Mungu anapokuwa anatupa miujiza mbalimbali katika maisha yetu pia. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki kwa ajili ya dondoo hiyo makini ambayo umetupatia katika muda huu wa sasa. Lakini pia tunajifunza kwamba sio mara ya kwanza Mungu kutoa hizi miito kwa watu kwenye maandiko matakatifu. Tunaona kwamba Mungu aliwahi kumuita tangu Ibrahim, pia aliitwa na Mungu, lakini pia tunajifunza pia kwa Isaya, naye pia Mungu alimpatia wito wa kuja kufanya kazi yake. Lakini pia japokuwa mwanzo alikuwa na mashaka, lakini mwisho wa siku basi akakubali. Lakini pia zaidi sana tunasoma kwenye habari pia za Paulo ambaye akiitwa Sauli. Naye pia alipokuwa akipita njiani kwa Dameski, alikutana pia na wito wa Mungu na akakutana pia na ishara na maajabu ya Mungu. Mwisho wa siku akaweza kukubali wito na kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunajifunza pia kwamba Mungu anapoamua kukutana na wewe muda wote, wakati wote, muda wako ukifika kukutana naye, basi wewe tu tayari kwa ajili ya kupokea wito ambao atakuwa ameweza kuitia kwa wakati husika. Labda ningekwenda tena kwa Mwalimu Jennifer, ulipokuwa ukijifunza zaidi na kuhitaji kutaka kufahamu na kubobea kwenye mafungu haya ya Kutoka sura ya 4 na sura ya 3, unatoka nini zaidi katika juma hili? Unatamani msikilizaji wetu na nini katika mfululizo wa masomo haya, hasa somo la wiki hii? Karibu.
Amina. Jambo la muhimu ni kwamba Mungu anapokutaka ufanye kazi au wito wa Mungu unapokuwa kwako, utaenda. Ukubali au usikubali, lazima utatii wito na utaenda. Tunamwona Yona, yeye akaamua kabisa kukimbia baharini kwamba anakimbia uso wa Bwana, lakini huko huko Mungu anamfuata, anaingia ndani ya tumbo la samaki, mwisho wa siku anatii wito. Kwa hiyo tunamwona Musa naye haijalishi ametoa visingizio, ametoa vikwazo, kana kwamba Mungu nenda wewe, mimi siwezi kwenda, tuma mtu mwingine, lakini kwa vile wito ulikuwa kwa Musa ilimbidi aende. Na pia hata katika maisha yetu unaweza kuwa hata unafanya kazi yako, lakini pale wito wa Mungu unapofika kwako ni lazima utaenda. Endelea kuishi, lakini utambue kwamba Mungu anapotaka ufanye kitu na utakitenda na utakifanya sawa sawa na yeye alivyokusudia.
Amina sana, Mungu akubariki kwa nyongeza hiyo makini. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji ya kwamba tunaendelea na mfululizo wetu wa kujifunza Biblia andikoni kukutana na Mungu, na tumejikita kuelezea habari ya kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na sura ile ya 4. Na tukiwa tunaelekea sasa miisho ya somo hili, pia nitakwenda kumkaribisha Mwalimu Petro. Kwa upande wako pia ulipokuwa ukijifunza na kuhitaji kumtazama Mungu katika sura hizi za Kutoka sura ya 3 na sura ya 4, umejifunza nini zaidi katika kujifunza kwako juma hili? Karibu.
Asante mwalimu. Nimejifunza jambo lingine kubwa pia katika somo hili la kukutana na Mungu kutoka sura ya 3 na ya 4, kwamba kweli tunahitajika kuwa watu wanyenyekevu na watu ambao hatujitumainii uwezo wetu. Lakini unyenyekevu sio kigezo cha kukwepa kazi. Tunaona hapa Musa alikuwa ni mnyenyekevu na mtu asiyejitumainia kiasi kwamba paka anakataa kufanya kazi ya Mungu kwa kuleta visingizio vingi. Paka anatilia shaka uwezo wa Mungu kwamba je, huyu Mungu aliyemuumba, je, amekosea kumchagua? Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza kurasa 261, tunaona maneno ya Mungu pale kupitia Nabii Ellen White kwamba Bwana Mungu alimhakikishia Musa kila changamoto na utatuzi wake. Kila changamoto aliyoileta Mungu alimhakikishia kwamba sio changamoto kwake. Lakini mpaka changamoto ya mwisho bado Musa kwa kuto kujitumainia alileta tena pingamizi kwamba basi achaguliwe mtu mwingine. Lakini tunaona mpaka ikamghadhibisha Mungu. Kwa hiyo katika namna hii Kuna watu tunajifanya ni wanyenyekevu, naweza kasema huenda na mimi ni mmoja wao, mnyenyekevu na mtu ambaye ajitumainii kwamba mimi siwezi, anaweza fulani na fulani, mimi hapana. Mungu anatuita watu wa kuwa wanyenyekevu na tusiojitumainia, lakini tukitumaini uwezo wa Mungu. Maana katika udhaifu wetu yeye ndio anadhihirika, na tukijitumainia yeye atahusika. Kwa hiyo hatupaswi kujitumainia na tunapaswa kuwa wanyenyekevu, lakini tukubali tukiamini ya kwamba Bwana atafanya sehemu yetu tunaposhindwa. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu sio kwa kukataa, bali kwa kutumainia uwezo wa Bwana. Naweza kumwambia ndugu mtazamaji aweze kuondoka na hili. Asante.
Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu kutumainia uwezo wa Bwana. Mungu akubariki sana Mwalimu Petro. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu katika siku ya leo, na tumejifunza mambo mengi ambayo tumeyapata katika sura hizi. Na wote nimejifunza zaidi pia ni kwamba Mungu anasema kwamba mimi niko ambaye niko amenituma. Kwa hiyo pia leo pia Mungu bado anakuita ya kwamba yeye Mungu ambaye alikuweko na ambaye yuko bado mpaka leo anazidi kutuita, anazidi kututafuta, lakini pia anatamani kututoa katika maisha yetu ya zamani. Na hivyo muda wote ule wakati tunapokuwa tukipata nafasi na kusikia wito wa Mungu, tuwe tayari kwa ajili ya kazi yake ambayo anakuwa ametuitia. Basi hapo ndiyo mwisho wa kipindi chetu, na nikualike tu ya kwamba katika juma linalofuata tunajifunza habari pia za Kutoka sura ya 5 na sura ile ya 6 na kuendelea zaidi. Mungu abariki sana ndugu mtazamaji, lakini pia Mungu azidi kuwa naye katika wakati mwingine ambao utazidi kupata nafasi ya kujifunza pamoja na sisi. Na nimwalike sasa kabla kuweza kupata ombi la kufunga kipindi chetu katika masaa haya. Nimwalike Mwalimu Jennifer kutupatia ombi la kufunga kipindi chetu. Karibu.
Basi tuombe. Tunakushukuru Muumbaji wetu kwa kuwa umekuwa nasi hata katika kipindi hiki tulipokuwa tukijifunza maandiko yako matakatifu. Kwa yote tuliojifunza tukaweza kuyafanyia kazi. Lakini zaidi ya yote tumejifunza kuwa wewe unafanya kazi na wanadamu, na zaidi ya yote unatupa wito kwenda kuwakomboa watu wengine kutoka mahali walipo, kutoka katika utumwa wa dhambi. Basi kwa somo hili likatuongoze zaidi na kutufanya kuwa wanafunzi na kuwavuta wengi kwako. Ututumie sasa na mapenzi yako, kamtumia hata mtazamaji na msikilizaji, na akaweze kupokea wito wako kwa wakati wake na kuweza kutii kuifanya kazi yako. Tuna imani ya kwamba utazidi kutubadilisha kupitia masomo hayo unayotufundisha kila Sabato na kila siku pia katika maisha yetu. Asante kwa maana utakuwa nasi ukitulinda tangu sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo, amina.